Ya leo
I thank God for this day.
ni siku muhimu sana kwa maisha yetu.
It is a wonderful day in our life.
Tunaposoma neno la Bwana linatuonyesha siku ya leo
When we read the Word of God, it shows us that today
huwa ni siku ya muhimu sana ya mwanadamu na Mungu.
it is a very important day between God and human beings.
Tumepewa siku 6
We have been given 6 days
kufanya shughuli zetu vile tunavyotaka,
to work for ourselves,
lakini siku ya 7
but on the seventh day,
ni kati yetu na Mungu.
it is between us and God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua hata kufanya kazi siku ya Jumapili ni makosa makubwa.
Do you know that even going to work on a Sunday, it is a very bad mistake?
Ni venye vile tunavyoendelea
It is just that the way we are heading forward,
ndivyo shetani anaendelea kutoa watu katika ndani ya uwepo wa Mungu.
it is just the way that Satan is continuing to remove people from the fear of God.
Unapata matajiri wenye wanasema ya kwamba wao watambui Mungu ni nani.
You find rich people say they don't understand who God is.
Kwa hivyo lazima wakuagize urudi uende kazini siku ya Jumapili.
So they command you to go to work even on Sunday.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini wewe unayepata nafasi ya kuja kwa nyumba ya Bwana
But you who have gotten the chance to come to the house of the Lord, it is a great joy.
ni raha sana. So karibu sana kwa nyumba ya Jehova
So welcome in the house of the Lord in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. Na wale watoto wasaidie waache kurukaruka hapo nje, waingie ndani ama waende wakae nje. So ninashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo.
I thank God for this day.
Leo tuna neno hapa la nguvu sana.
Today we have a very powerful message.
Wamama mnisikilize kwa makini sana.
Women, listen to me very carefully.
Ndio nimetangulia kusema wamama mnisikilize kwa makini sana.
I have started by saying women, you should listen to me very carefully.
Ama mtu yote wa kike,
Or anyone who is of a female gender,
awe ni msichana mdogo au ni mama mkubwa,
be a child, a teenager, or a mother, listen to the word very carefully.
nisikize kwa makini sana. Kichwa cha neno kinasema
The heading for the word today,
nguvu ya mwanamke
the power of the woman
kwa kubomoa au kujenga.
to either build or to destroy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini natangulia kusema hivi?
Why am I starting by saying that?
Mwanamke ana nguvu sana
A woman has the power
ya kubomoa ama kujenga.
to either build or to destroy.
Hallelujah. So mwanamke ana nguvu
A woman has power
aliyopewa ndani yake na Mungu
that they were given inside them by God,
za kujenga ama kubomoa.
either to build or to destroy.
Tunapoingia katika ndani ya neno la Bwana,
When we go into the word of God today,
kuanzia mwanzo
from the Genesis up to today,
mpaka leo hii, mpaka Yesu akuje,
even when Jesus will come,
wanawake wana nguvu ya kujenga ama kubomoa.
women have power to either build or to destroy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini natangulia kusema mwanamke ako na nguvu ya kujenga ama kubomoa?
Why am I saying that a woman has the power to build or to destroy?
Mwanamke anaweza jenga nyumba yake ama akaibomoa.
A woman can either build his house, her house, or destroy it.
Mwanamke anaweza jenga kanisa ama kuibomoa.
A woman can either build the church or destroy it.
Mwanamke anaweza jenga biashara ama kuibomoa.
A woman can build a business or destroy it.
Mwanamke anaweza jenga taifa ama kuibomoa.
A woman can build a nation or destroy it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninaposoma neno la Bwana,
As I read the word of God,
haikuniambia
it did not tell me
ati nyumba inajengwa na mwanaume au inajengwa na mwanamke,
that a house, it has not told me if a house it is built by a woman or a man.
lakini neno linaniambia ya kwamba
But the word tells me that
nyumba inajengwa na mwanamke
a house is built by a woman,
na kubomoa inabomolewa na mwanamke.
and also to destroy it is done also by the woman.
Ndio maandiko inasema kwenye kitabu cha Methali
That is why the word of God says in the book of Proverbs
ya kwamba mwanamke hubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe.
that a woman can destroy her own house by her own hands.
Hakuna mahali kumeandikwa mwanaume ndio huwa anabomoa.
There is nowhere it has been written that the man destroys the house.
Kumeandikwa ni mwanamke huwa anabomoa.
It is written that it is the woman who destroys the house.
Na kama ana uwezo wa kubomoa,
And If she has the power to destroy,
ana uwezo wa kujenga.
she also has the power to build.
Ana uwezo wa kujenga.
She has the power to build.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So nataka nianzie kwenye kitabu cha Methali 14.
We are going to read in Proverbs 14.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Proverbs 14 verse 1.
Inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huipomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
So maandiko inasema kila mwanamke aliye na hekima
The word says, every woman who has wisdom
hujenga nyumba yake mwenyewe,
builds her own house by herself,
bali aliye mpumbavu
but the one who is foolish
huipomoa kwa mikono yake mwenyewe.
tears her own house by her own hands.
So hili neno linatuonyesha nguvu ya mwanamke.
So this word shows us the power of a woman.
Mwanamke anaweza jenga ama akapomoa.
A woman can either build or destroy.
Bwana Yesu asifiwe. So ni kumaanisha katika ndani ya mwanamke
Praise God. So it means that inside a woman,
kumewekwa nguvu kubwa sana ya kujenga
there have been placed a great power to build
na tena nguvu ya kubomoa.
and also the power to destroy.
Kwa hiyo mwenye hekima
So the one who has wisdom,
ndiye anayejenga,
the one that builds,
lakini mpumbavu
but the one who is foolish
yeye ndiye hubomoa mwenyewe.
is the one that destroys the house by herself.
Kwa hiyo ndani ya mwanamke kuna nguvu nzito sana ya kujenga na kubomoa.
So inside a woman, there is great power indeed of building and destroying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza jenga taifa wewe mwanamke,
You can build a nation
ama ukaharibu taifa.
or you can destroy a nation.
Unaweza jenga watoto ama ukabomoa.
You can build your children or you can destroy them.
Unaweza jenga biashara
You can build a business or you can destroy the business.
ama ukaibomoa. Unaweza jenga kanisa
You can build up a church or you can destroy the church.
ama ukaibomoa. Kwa sababu wanawake kuanzia kitambo
Because women, even from the past, they are the ones who have great power in them.
ndio wenye nguvu mno. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kanisa ya Bwana kujaa
Even for the church to be filled,
hujazwa na wanawake.
it is the women that fill the church.
Hata chama kinajazwa na wanawake.
Even in the churches, it is filled by the women.
Hata ukienda kwa benki, wanawake ndio wanaekeza sana.
Even when you go to the bank, most women are the ones who wanawekeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sasa.
I'm going to Genesis,
Wakati wa Adamu,
the time of Adam.
tunamuona Adamu vizuri sana.
We see Adam.
Wakati Adamu aliambiwa na Bwana,
When Adam was told by God,
usile matunda ya mti wa katikati,
do not eat from this tree.
na Adamu akawa mtiifu sana,
And Adam obeyed God's commandment,
akawa mtiifu na akawa makini sana mbele za Bwana.
and he was very obedient to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini kukosea kwa Adamu,
But when Adam fell short of God's glory,
Adamu kutoka ndani ya uwepo wa Mungu,
for Adam to go out of God's glory,
mwanamke ndiye alisababisha
it is the woman that caused it.
Adamu kutoka kwa uwepo wa Mungu.
It is the woman that made Adam to go out of the glory of God.
Kitabu ni cha Mwanzo,
The book of John, Genesis,
Mwanzo 3
Genesis 3,
mstari ule wa 20, mstari ule wa 4, sorry.
Genesis 3 from verse 4.
Maandiko inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu ayajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkaijue mema na mabaya. Alafu anasema mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akampa na mumewe, naye akala. Haleluya!
Praise God.
Wakati wa Adamu, baada ya Mungu kukataza
In the time of Adam, after God had warned them
na kusema mti huyu usiliwe hata tunda lake,
and forbade them to eat from that tree, Says,
maandiko Shetani alipoangalia kwa makini,
Satan looked at them
aliona sitamweza huyu mwanaume.
and he knew that he could not.
Akajua ya kwamba ndani ya mwanamke
He understood that inside the woman
kuna nguvu ya kukosesha njia ama kurekebisha.
there is a power either to make a part or to destroy.
Ndiye akamwendea Eva, akamwambia kula matunda ya mti huu, maana mtafunguliwa macho na mtakuwa kama Mungu.
And that is why he went to Eva and told her to eat the fruit, because your eyes will be open and you'll be just like God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alipoona inafaa kwa chakula na kwa maarifa,
And then when she saw that it was good for eating, she went to Adam and told Adam,
alimwendea Adamu, akamwambia Adamu, kula matunda ya mti huu.
eat the fruit of this tree.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Nilisema mambo mengine yangeandikwa kwa Biblia haingetoshea.
I said if all things were written in the Bible, it would not be enough.
Sasa piga hesabu.
Now, even without counting,
Hawa watu wakianza kuagi ama ile kukupishana,
when they started arguing between themselves, Adam is telling the wife, the Lord forbade us.
Adamu anaambia mke wake, Bwana alikataa. Mungu alikataa kabisa.
God told us not to eat from it.
Lakini naye Eve anamwambia Bwana, hii tunda ni tamu Bwana, inapendeza sana, haujui nini kiko ndani hapa.
But the wife now is telling him, this fruit is very sweet. It is very pleasing to the eye. You do not know what you are missing.
Sasa ile nguvu ya ule mwanamke
Now the power of that woman,
ikasababisha Adamu akala lile tunda.
it made Adam to eat the fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wacha nikwambie, shetani hana nguvu kwa mwanaume
Let me tell you, Satan has no power in a man, even for a day.
hata siku moja. Haleluya.
Praise God.
Shetani hana nguvu kwa mwanaume,
Satan has no power inside a man,
lakini ako na uwezo kwa mwanamke.
but he has the power inside a woman.
So shetani hutumia mwanamke
So Satan uses a woman
ili kumweza mwanaume,
so that he can conquer the man.
kwa sababu shetani alijua
Because Satan already knows that inside a woman
ndani ya mwanamke kumepewa nguvu nyingi sana.
is great power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Adamu alimkosea Mungu tu
Adam fell short of God's glory
kwa sababu aliwezwa na mwanamke.
because the woman convinced him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Badala ya Ayubu kujenga,
Instead of him to build him,
alibomoa uwepo wa Mungu.
he destroyed the honor of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alibomoa, aliondoa nguvu ya Mungu, akafanya iondoke.
He destroyed it. She destroyed it. The power of God. And he made it to go away.
Adamu alikuwa anakataa, lakini yule mwanamke alisababisha ile nguvu iondoke.
Adam refused, but the woman made the power of God to move away from them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ikaenda.
And it went.
Hallelujah.
Praise God.
Najua leo nimechokoza mabaya sana.
I know today I've entered a danger zone.
Najua mkitoka hapa mtanirusha mawe vibaya sana.
I know you will throw stones at me, but I don't care.
Lakini hakuna shida, wewe nirushe mawe, niko tayari.
I'm very ready.
Hallelujah.
Praise God.
Niko tayari kabisa mimi.
I am ready for you.
Piga mimi mawe venye unataka.
Don't him the way you are, but I tell you the truth.
Lakini mimi nitakwambia ukweli. Ile nguvu umeibeba,
The power that you have,
ukiitumia vizuri,
when you use it wisely,
inaweza ikafanya mambo ya ajabu.
it can do great wonders.
Lakini kama ni mwanamke mpumbavu, utaharibu kila kitu.
But if you are a foolish woman, you will destroy everything.
Hallelujah.
Praise God.
Utaharibu kila kitu kwa sababu ya upumbavu wako.
You will destroy everything because of your foolishness.
Alafu shetani atumie hiyo upumbavu wako, alafu tena atumie nguvu yenye uko nazo
And then Satan uses your foolishness, and then he uses the power that you have
kujaribu kubomoa,
to make you to destroy, but not to build.
wala si kujenga. Nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Ndoa nyingi zenye huwa zinaharibika leo hii, nani huwa wanaharibu?
Most marriages that are broken, who destroys the marriage?
Eh? Wanawake. Very good.
Women. Very good.
Mwanaume si rahisi kuharibu nyumba yake, hawezi.
A man is not easy to destroy his house,
Lakini mwanamke ni rahisi kuiharibu.
but a woman is easily.
Kwa dakika moja tu inaweza haribika.
In 1 minute she can destroy the house.
Hallelujah.
Praise God.
Nitakuonyesha mahali nguvu za mwanamke huwa zinakaa.
I show you where the power of a woman stays.
Nitakueleza tu vizuri sana mahali huwa
I will show you today where it dwells.
zinakaa. Hallelujah.
Praise God.
Kitabu ni cha Waamuzi, wakati wa Samson.
We are going to read the Judges.
Wa Samsoni, wakati shujaa wa Bwana,
The time of Samson, the warrior of God Samson,
kijana mwenye nguvu sana,
a man with great power,
aliyepiga wanajeshi,
that fought with a mighty army, that he destroyed the walls of Philistines,
aliyeharibu kuta za Wafilisti, aliyeharibu jeshi yote ya Wafilisti.
the one who destroyed the whole army of Philistines, and his downfall was just a woman.
Yaani kuanguka kwake tu kulikuwa na mwanamke peke yake. Waamuzi
Judges
16
Judges 16,
15
Judges 16, 15
mpaka 19.
up to 19.
Anasema, mwanamke akamwambia, wasemaje kusema na kupenda, na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, ikadhihika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mdhanili wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu za Mungu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu mwenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yaliyomo kuwa moyoni mwake, amemwambia yote iliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti, akasema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizini magotini pake. Kisha akamwita mtu akamnyoa vile vishuke 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimetangulia kusema shujaa mkubwa wa Israeli
I started by saying, a great warrior of Israel
aliyepiga Wafilisti,
that fought with the Philistines,
aliyechoma mashamba yao,
that burnt down their fields.
walikuwa wanakuja maelfu ya majeshi, anapambana, anawashinda.
They used to come in tens of thousands, and he fought with them and won.
Alitokea simba akapambana naye akamshinda.
And there came a lion, fought with the lion and he won.
Lakini maandiko inasema wakati alipenda mwanamke wa Wafilisti
But the word says, when he loved the Philistine woman
aliyekuwa anaitwa Delila, hapo ndio mwanzo wa Samsoni,
that was called Delilah, that was the beginning of Samson.
hapo ndio mwanzo wa mwanguko wake.
That was the beginning of Samson.
Alipopenda Delila kwa moyo wake wote, hakujua Delila ametumwa na Wafilisti kwa sababu wamejaribu nguvu zao za vita,
When he loved Delilah with his whole heart, he did not know that Delilah was slain by the Philistines because they have tried to fight with him.
wamejaribu nguvu za mishale, wamejaribu nguvu za moto,
They have tried even with they tried even with fire,
wamejaribu nguvu za uchawi, ikashindikana.
tried even witchcraft, but to no avail.
Wakajua jambo moja tu, nguvu iliyoko ndani ya mwanamke,
And they understood one thing: the power that is inside a woman.
hiyo ndio tutatumia leo.
That is what we'll use today.
Tutatuma Delila hawezi kumkamata huyu mtu
We will send Delilah to go and capture Samson and bring him down.
amweke chini. Haleluya!
Praise God.
Ndio maandiko yanasema wakati walikuwa kwa nyumba, kila saa Delila alikuwa anamuuliza,
The word says, when they were in the house, every time the leader was asking, his power.
hizi nguvu zako ziko wapi? Samson anamwambia,
Samson tells her, when you tie me down, I will have no power.
ukinifunga nguvu itaniisha. Anamfunga.
He ties him down, and then he tells Samson, the Philistines are coming.
Alafu anamwambia Samson, Wafilisti hawa. Samson anakata kamba.
Samson tears down the ropes, and she asks him, why have you lied to me?
Ambia, mbona umeniambia uongo? Hata sisi wanaume saa zingine hatufikiriangi sometimes, eh?
Also, as men sometimes we do not reason.
Jesus. Hey, hey.
Mtu akufunge mara ya kwanza,
When someone ties you for the first time,
alafu akwambie Samson,
and he tells him, Samson, Martin, they are coming.
Martin, ni hao wameingia kwa mlango, kata kamba.
You cut the rope,
Alafu yule mtu akwambie wewe unipendi wewe,
and she tells you, you don't love me.
ndio maana yake wewe unanidanganya.
That is why you are lying to me.
Haleluya.
Praise God.
Alafu huyo mtu akubembeleze tena,
And then the same same person
akwambie bwana, niambie nguvu zako ziko wapi?
asks you, where is your power?
Akwambie ukinifunga mikono na miguu kwa pamoja
And he tells her, when you tie my hands and my legs together, I will be powerless.
sitakuwa na nguvu tena. Na venye wanaume si hatufikirii,
And the way we don't reason,
anakufunga mara ya pili,
she ties you the second time.
alafu akwambie Samson, wameingia.
Then she tells you, Samson, they are coming again.
Alafu mtu akate kama baba.
And then you cut the ropes again.
Alafu mwanamke akurudia kwambia wewe unipendi wewe,
And the same same woman tells you, you don't love her.
ndio maana yake unanidanganya.
That is why you are lying to me.
Ndio maandiko inasema Delila alimwambia, unasemaje unanipenda
The word is saying, Delilah told Samson, how do you say that you love me?
na uniambia siri ya nguvu zako?
And you not give me the secret of your power.
Umenidhihaki mara hii zote.
You have despised me for the third time.
Neno maandiko inasema maana Samson alikuwa miongeo yake yote imeisha.
And the word says, because Samson, he had lied to her for a long time.
Aliona sasa, wacha nimwambie huyu mtu.
He said, now let me tell her my secret.
Akamwambia, mimi tangu kuzaliwa kwangu
He told her, since I was born, I have been dedicated to the Lord.
mimi ni mnadhiri wa Mungu, sijawahi nyolewa mimi.
I have never been shaven.
Biblia inasema wakati Delila alijua mtu amemwambia yake yote,
The Bible says, the moment Delilah understood that he has told her the secret, she put her on her lap.
alimweka wapi? Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie sasa,
Let me tell you now.
nguvu ya mwanamke
The power of a woman, it is in very many places.
iko sehemu nyingi sana. Kitu ya kwanza ni ulimi.
The first place, it is the tongue.
Ulimi.
The tongue.
Hakuna aliyebarikiwa na ulimi kama mwanamke.
No one was placed with a tongue like a woman.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali,
The Bible says in the book of Proverbs,
ulimi wao unadondosha asali.
their tongue drips honey.
Haleluya.
Praise God.
Mwanamke alipewa ulimi.
The woman was given the tongue.
Hapo ndio nguvu number 1.
That is their first place where you find their power, where their power resides.
Mali zinakaa. Nguvu number 2
The second place,
iliwekwa kwa urembo.
it was put in their beauty.
Mwanamke yote duniani ni mrembo.
Every woman is beautiful.
Hata kama unaona amechakaa vipi, ni venye hajatengenezwa.
Even if you see that she is not white, it's because she has not been.
Hata kama unaona kuna viraka viraka huku huku kwa sura,
Even if she has pimples on the face,
ni venye hajatengenezwa.
because she has not done makeup.
Lakini mwanamke yote duniani ni mrembo.
But every woman in the world is beautiful.
Haleluya.
Praise God.
Silaha namba 2 ama nguvu iko kwa hii mapaja hii, mapaja.
The second weapon, the second power, it is on their laps. On her lap.
Haleluya.
Amen.
Iko hii mapaja hii.
It is on their lap.
Mwanaume yote akilazwa kwa hii mapaja hii,
Every man when he sleeps on the lap,
hata kama alikuwa ameficha pesa kwa banki miaka 10,
even if
atasema yote.
he had a secret, he will just say it.
Haleluya.
Praise God.
Atasema yote.
He will say everything.
Kwanza hakuna kitu kibaya Vincent za mwanamke ajue unampenda.
If there's nothing worse than a woman knowing that you love her.
That is a problem kuanzia kwako.
Hiyo ndio shida inaanzia hapo.
Bora tu ajue unampenda.
As long as she knows that you love her, when she puts you in her laps,
Akikulaza hapa, hata siri yenye ulikuwa nayo primary,
even the secret one that you had in primary, you will say it.
utaisema yote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Lakini sasa tunaona wanawake walioharibu kupitia nguvu zao.
But now we see how people destroy through their power.
Badala ya kujenga kazi ya Mungu ni kuiharibu.
Instead of building up the work of God, they destroyed it.
Kwa njia nyingine, wale ni wale wanawake wapumbavu
In other words, they are the foolish women
wanayefuata pesa kama Delila.
that follow man like Delilah.
Haleluya.
Praise God.
Sijui kama unaona Kwenye mitandao.
Do you see the clips for Samson and Delilah in the internet?
Jamaa ameajiriwa kazi ya jeshi.
Someone has been given a job with the army
Amepatana na msichana.
and he finds a lady.
Msichana amemuuliza unafanya kazi wapi?
As the lady asked, where are you working?
Kama mimi ni ofisa bwana.
Said her is an officer.
Unalipwa mshahara pesa ngapi?
How much do you earn?
80,000 every month.
80,000 kila mwezi.
Msichana akarudi kwa mamake.
The girl turned to her mother,
Mamake naye ni sukari bado.
and the mother is still young,
Ni wale mdomo sukari.
and she has a good tongue.
Akaambia msichana, kama utatajirikia kweli mjinga,
She told her daughter, if you not get rich here, you are very stupid.
tumia nguvu zako vizuri
Use your power wisely to get this one.
upate hii. Msichana akaonyesha ule mwanaume mapenzi kweli kweli.
The woman showed great love to the man.
Wale wanapika chakula tamu kabisa.
They cooked the best food.
Kamuonyesha upendo wote wa dhati.
She showed him great love.
Jamaa akiwa msituni
And the man, when he was in the thicket,
anapigiwa simu.
he was called.
Anaambiwa baby, kwanza hiyo jina baby mbaya sana. Baby,
He was told, baby,
nitumie ati kuna nimepata kitu fulani hapa kinahitaji kama 200,000.
I need money. I found something that is worth 200,000.
Mwanaume na venye anavyopenda sana.
The man, and the way he loves the girl,
Anaenda anachukua pesa kwa benki,
he goes and takes money out of the bank and sends to the woman.
anatumana. Alafu sasa huyu mama naye ametafuta kijana mdogo mwenye anasoma university.
And then this mother, he has found her maintain that is her boyfriend.
Ni rafiki yake hapa. Alafu analipia kijana university.
And then she pays for the boy for the university.
Waliponunua shamba
When they bought her land,
inaandikwa kwa jina la mama.
it is written the mother's name.
Baada ya hiyo pesa yote na kujengewa mpaka nyumba,
After all the money, and also for being built a house,
msichana akachukua mama akaweka ndani ya ile nyumba.
the woman took her mother and put her in the house.
Jamaa alipokuja kwake nyumbani
When the man came to his house,
anapata jamaa mwingine mdogo sana.
he found a young boy there.
Anaulizwa ni nani, anasema huyu ndio bwanangu.
And he asked, who is this? And the mother-in-law says, this is my husband.
Jamaa alijaribu kudai pesa yake.
The man tried to get hold of his money,
Anaambiwa tuonyeshe wapi kumeandikwa hii pesa ni yako.
and he was told to give evidence that that is his money.
Hallelujah.
Praise God.
Penye sisi wanaume hatutumii nini?
The way men we are confused.
Kongosete. Hatutumii kongosete.
We do not reason wisely.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mwanamke ana nguvu
The woman has the power
ya kujenga na kubomoa.
to either build or to destroy.
Wakati mwanamke anafanya kazi ya upumbavu,
When a woman does a foolish work,
anaweza haribu Kenya mzima.
she can destroy a whole nation.
Anaweza fanya kikosi kubwa kikaenda motoni.
She can make people to go to hell.
Anaweza fanya watu wakaenda jehanamu
She can make people to go to hell
kwa sababu ya upumbavu wake,
because of her own foolishness.
akitumia nguvu zake kwa njia mbaya,
When she uses her powers
kama Delila na huyo tunamuita Eve,
like Delilah and Eve,
walipoharibu kazi ya Mungu tu,
when they destroy the work of God
kutumia nguvu ya mapaja na mdomo.
by using their tongue and their love, praise God,
Haleluya! Kutumia nguvu ya mdomo tu na mapaja ya miguu yao
by using their tongue and their love
ili kuharibu kazi ya Jehova iharibike.
for them to destroy the work of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ile fellowship yenye ilikuwa kwenye shambani la Edeni
The fellowship that was in Eden, if it were here today,
ingekuwepo mpaka leo kama sio hivi kuwa mpumbavu.
if it were not for his foolishness,
Samsoni angekuwa mpaka leo
Samson could be still alive
kama sio pumbavu wa Delila.
if it was not Delilah's foolishness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wale ni wale wanawake wapumbavu.
These are the foolish women.
The same same wakati wa Yohana Mbatizaji
Wakati huo huo wa Yohana Mbatizaji,
bado kulikuwa na mwanamke tena mpumbavu sana, mashauri yake ni mabaya, hawezi akanena kitu kizuri kwa mdomo.
there was also a woman who was very, very foolish. Her advice was very wrong. She could not speak good words.
Haleluya!
Praise God.
Kwenye kitabu cha Mathayo
Let's go to Matthew
na Kufundisha, nasema nikimaliza hapo nipige mawe vizuri, eh?
I am teaching today so that you can throw stones at me.
Lakini nitakuwa nimekufundisha nguvu zako utumie kwa njia ipi.
But I would have already told you how to use your power wisely.
Kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 3,
The book of Matthew, Matthew 14, 14 verse 3.
nitakusomea watu wako pamoja. Anasema, maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kobe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Watu kwanza nisimamia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yohana Mbatizaji alikuwa ameambia Herode,
John the Baptist had told Herod,
huyu mwanamke mwenye umechukua
the woman that you have taken,
hauna halali kuwa mke wako.
she is not worthy for you to be
Alipoambiwa lile neno, akamweka Yohana gerezani.
When he was told that, he put John in prison.
Na alipomweka Yohana gerezani, maandiko inasema
And when he was put in prison,
yule binti ya Herodia
now Herodias' daughter,
alipocheza siku nzuri, alipocheza vizuri siku ya birthday ya Herode,
when she danced on his birthday, Herod promised that
Herode aliahidi akasema, kwa vile umecheza vizuri, chochote kenye utaomba mimi nitakupatia.
because you have danced well, whatever you will ask, I will give you.
Maandiko inasema naye mama yake mwanamke
The word says, now Herodias, a woman,
akamshauri mtoto, akamwambia, itisha kichwa cha Yohana.
advised her daughter and told her, ask for the head of John the Baptist.
Haleluya!
Praise God.
Nguvu ya mwanamke kwa mdomo.
The power of a woman is in her tongue.
Leo hii
Today,
watoto wenu mnawajenga kwa njia hii.
how do you build up your children?
Haleluya!
Praise God.
Mnawashauri vipi?
How do you advise your children?
Nyinyi huwa mnawashauri?
You who advise them.
Nyinyi wa mama mnawashauri vipi watoto wenu?
You women. How do you advise your children?
Mnawaambianga nini?
What do you tell your children?
Tazama nguvu ya mwanamke
See at the power of a woman.
iligeuza moyo wa mtoto.
It made the heart of a child,
Na mimi na uhakika mtoto angesema nipatie switi, ninunulie keki, ninunulie kanguo kazuri.
and I'm very sure the child could ask for sweet or cake, buy for me a dress.
Hiyo nilikuwa moyo wa ule mtoto.
That was the desire of the child.
Lakini kwa nguvu ya mwanamke
But by the power of a woman,
alipoitumia ikageuza mtoto kuitisha kichwa cha Yohana.
when she used it, it turned the heart of a child to ask for the head of John the Baptist.
Na kwa sababu Herode alikuwa ameahidi,
And because Herod had promised,
alisema chukueni sinia,
he said, take this dish,
endeni mkate Yohana kichwa, wekeni kwa sinia, alafu leteni mtoto tuone.
go and behead John, put it on the dish, and bring it to the child.
Sasa niulize swali,
Now let me ask you a question.
mwanamke mpumbavu huyu alivyotumia nia yake kama hii
A foolish woman, the way she used her power
kuharibu kazi ya Jehova,
to destroy the work of God, to kill the prophet of God,
kuua nabii wa Mungu, ile kitu hata walipopatiwa
if that head when they were given, did they cook soup?
walipika supu, walikula nyama.
Did they eat the meat?
Biblia inasema mwili ulizikwa huko,
The word says the body was buried in another place, and the head was buried in another place also.
kichwa naye ikazikwa kule. Haleluya!
Praise God.
Hiyo ndio nasema leo.
That is what I'm saying today.
Nimekusomea kwanza hao wanawake watatu nikuonyeshe mwanamke mpumbavu
I have prayed for you about three women to show you how a foolish woman,
akitumia nguvu yake vibaya
when she uses her power,
bado itafanya kazi.
it will still do work.
Hata leo kanisa kuharibika ni mwanamke, it's not a man.
Even today, if a church is being destroyed, it is just a woman.
Haleluya!
Praise God.
Ni mwanamke ndio huwa wanaharibu.
It is a woman that they destroy the church.
Haleluya!
Praise God.
Wanawake Mungu amewapa ulimi mzuri sana,
Women, God has given you a great tongue, but you use it badly.
lakini mnautumia vibaya. Nilikuwa nafundisha katikati ya wiki hapa nikisema
I was teaching in the midweek service saying,
kuhusiana na kitu kinaitwa akili ama mawazo.
talking about the mindset.
Mawazo yako ukiitumia vibaya
Your thoughts, when you use it unwisely,
itafanya kazi vile vile unavyoitumia.
it will still do the job.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa njia nyingine, wewe umewazia mume wako
In other words, if you think about your husband,
vile nilikuwa ninasema hapa katikati ya wiki.
the way I was saying in the midweek service,
Wewe umeona mume wako ametembea na dada fulani barabarani,
you see your husband looking with a certain woman, you don't know even where they're coming from,
hata hujui ametoka wapi, alafu lile wazo mbaya likakuingia.
and that evil thought enters into your mind.
Lilipokuingia sasa, shetani naye anakuwa karibu na wewe, alafu anaanza kutumia nguvu zako
When it entered into your mind, now Satan is already beside you, and he starts using your power.
kuanza kumwambia yule mwanaume, wewe ni malaya, wewe ni msherati.
He starts telling the husband, you are a prostitute. You are a prostitute.
Unauliza wale wanawake nini?
What are you asking these women?
Kila siku ni mwanamke.
Every day women,
Hayo maneno unayotumia
the words that you are using,
yana nguvu, na one day itamtoa,
they have power. Na siku moja, he will come out.
itampeleka penye unavyotaka.
He will go just the way you are telling him.
Hallelujah.
Praise God.
Itampeleka vile unavyo
He will just do the way you are thinking of it, with the power that you have used.
na nguvu yako penye umetumia. Hata hujui ametoka wapi.
You don't know where they are coming from.
Hujui labda huyo ametoka kule akatoka huku,
Maybe the woman came from another side and they found themselves on the same path because they know each other.
wakapatana njia panda. Kwa sababu wanajuana, hawataka kama watu wajuani, lazima watembee pamoja jamani.
They will not stay like they know each other. They have to work together.
Lakini kwa sababu ya mawazo yako mabaya, utatumia nguvu ya mdomo wako
But because of your evil thoughts, you will use the power of your tongue to start to destroy.
kuanza kuharibu. Haleluya.
Praise God.
Kuanza kufanya nini?
To start to destroy.
Kuharibu.
Destroy.
Utatumia nguvu ya mdomo.
You will use the power of your mouth.
Wewe malaya wewe.
You start insulting your husband.
Wewe mshenzi kabisa wewe.
You start insulting him.
Hata una akili kimwanaume kizima.
You are not educated.
Haleluya.
Praise God.
Nani anatusi mwingine hapo sasa?
Who is insulting the other?
Si ni wewe kwa nguvu ya mdomo wako.
It is you by your own mouth.
Praise the living God.
Praise God.
So wanawake mmepewa mdomo mzuri,
So you women, you have good mouth,
lakini mnautumia kwa mabaya.
but you not use it well.
Hata kushauri watoto mnautumia kwa ubaya.
Even to advise your children, you use it badly.
Kelele kwa nyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Quarreling in the house from morning to evening, quarreling.
Kelele. Nyumba mnalalaka saa 9 asubuhi ndio mnalala.
And at the house sleep at 3 o'clock.
Umeleta kelele, umeleta magombano.
Every time you are quarreling.
Gombesha mume wako vizuri sana.
Every day you are quarreling with your husband.
Umesababisha mpaka hawezi akalala juu ya nguvu zenye uko nazo.
He cannot sleep because of your power of your mouth.
Unajua sisi wanaume hatupendi kelele.
You know, men, we don't like quarreling.
Ama mume wako anapenda kelele?
Or is there someone who likes?
Tuambie. Ah, una walevi. Haleluya.
Amen.
Mwanaume mwenye anapenda kelele ni mlevi.
A man who likes quarreling is only a drunkard.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kelele usiku.
Quarreling every night.
Wewe mjinga hii.
You are stupid.
Ulikuwa wapi?
Where were you?
Hata mwambie kwa amechoka.
Even when he's tired, you have been called stupid.
Jua ameitwa mjinga. Ile nguvu ya mdomo imefanya asilale.
Even hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Leo mtanichukia leo.
Amen.
Haleluya. Leo mnichukie kabisa, lakini naambia ukweli.
Praise God. Today you will hate me, but I tell you the truth.
Kelele. Haleluya.
Quarreling.
Unatumia nguvu zako vibaya.
You use your power unwisely.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alafu maandiko yanatuambia ulimi uko na nguvu na mamlaka.
And the word also says that the power has the power and authority.
So the more unatumia zile nguvu zako
The moment you use your power to use bad words, that way it will enter into the man.
kwa maneno mabaya, hivyo hivyo itaingia kwa huyu. Itaingia.
It will enter into the man.
Haleluya.
Amen.
Itaingia.
It will enter into the man's mind.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata mwanaume akikunywa sumu pale barabarani,
Even when a man is drinking soup at the roadside,
unamgombanisha na pesa si zako.
you are quarreling with him and it is not your money.
Pesa yeye ndiye ametafuta pesa.
He is the one who found the money.
Mjinga wewe.
You are very stupid.
Haujui hapa hakuna sukari.
You don't know there's no sugar.
Haujui hapa hakuna chumvi.
You don't know there's no salt.
Haujui hapa hakuna mafuta.
There's no oil.
Hauna akili wewe.
You are not wise.
Wewe ni kunywa supu barabarani.
You are only just drinking soup on the road.
Wewe ndio ulitafuta hiyo pesa ukamwachia ndio.
Are you the one who went and looked for the money?
Hallelujah.
Praise God.
Wewe ndio ulitafuta hiyo pesa.
Are you the one who worked for the money?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Sikiza niwaambie wamama.
Listen to these women.
Mkitumia hizo nguvu vizuri,
If you use your power wisely,
zinaweza zikajenga nyumba yako.
it can be able to build your own house.
Zinaweza zikajenga kazi ya Bwana.
It can be able to build the work of the Lord.
Na zinaweza zikajenga taifa la Kenya.
And it can also build up the nation of Kenya.
Inaweza ikajenga biashara.
It can be able to build up a business.
Nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Unaona biashara ya mwanamke ndio hii
You can see a woman's business is this one, and a man's business.
na ya mwanaume ndio hii. Gani wewe inanunuliwa sana?
Where do people go and buy?
Ya mwanaume. Kwa nini? Ana maneno.
Because the woman has sweet words.
Lakini mwanamke huyo mtu akitoka pale,
But when that person comes from the shop, look at the way she has dressed.
angalia sikati yake venye inafanana. Mwingine akuja angalia bibi yake akaushangi.
Another one comes to just say, look at her legs.
Mwingine akuja angalia hata nywele huyo afanya hajui kutengeneza.
Another one looks at the way he has put her hair.
Juu wanawake wako na maneno sana.
Because women have a lot of words.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini huyu mwanaume kazi yake ni kuwafurahisha tu.
But the man, it is only to welcome the, he just welcomes the
Karibuni jamani. Karibuni sana.
welcome, welcome.
Asante.
He welcomes the customers.
Mtu atatoka pale aanze kumwongea vibaya.
And when someone comes to the shop, he does.
Lakini ukitoka kwa huyu mwanamke kununua,
But when you come to the woman's shop, when you just turn your back from her, she has started judging you.
ukigeuka ukienda hivi, tayari ameanza kukujaji. Unaona imekuwa hata hiyo shangu.
Look at her legs, she does not walk.
Hii ni ile yenyewe inararua blanketi usiku.
It is there.
Hallelujah.
Amen.
Kwa mama.
Amen.
Unasema pia ananuka vibaya hata ukangi.
You say she smells, she does not bathe.
Mna problem.
You have a problem.
Hallelujah.
Amen.
Tumieni nguvu zenu vizuri.
Use your power wisely.
Msikuwe kama Delila.
Do not be like Delilah.
Msikuwe kama mwanamke huyu wa Herodia.
Do not be like Herodias.
Na msikuwe kama Eve
And do not be like Eve.
alivyoondoa uwepo wa Mungu katika ndani ya mfalme.
Eve made the power of God to go out of her husband.
Ukisoma kwenye kitabu cha Solomon,
When you read in the book of Solomon,
wimbo ulio bora, Song of Songs,
the Song of Songs,
ukisoma ile kitabu,
when you read that book,
hallelujah, unasikia venye Suleiman anasifu,
praise God, you will see the way Solomon praises the women.
anasema mwanamke mzuri
He says a good wife,
mwenye ananukia vizuri,
a good woman who smells nice,
hata akiwa amelala kwenye kitandani pake,
even when she is asleep in her bed,
kitanda chake kimenyoroshwa vizuri.
the bed is pressed nicely.
Kwa nini nadhani Sulemani anasifu huyo mwanamke namna hii?
Why do you think the Solomon was praising the wife?
Unajua hawa ndio waliteka Solomon moyo wake akakufa akiwa kwenye lango.
Do you know the women are the ones who made Solomon to fall short of God's glory?
Hawa ndio walipelekea Yakobo miungu.
The same same women are the ones that brought to Jacob the idols.
Anaficha miungu ya baba yake
She hides the idols of his father, and Jacob does not know.
na Yakobo hajui. Hawa
These women, the same same women, same same women, praise God, Ndio,
wanawake hawa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nguvu ya mwanamke ilisababisha Yakobo akabarikiwa, kwa sababu mama alitumia nguvu yake vizuri, akaambia mwanae, leo kuna baraka zinatolewa na baba yako,
the power of man. It made Jacob to be blessed because his mother used her power wisely and told his son, hey, your father is going to bless someone.
lakini fanya hivi, fanya hivi
But she advised him on what to do so that he could be blessed by his father.
ili upate kubarikiwa mwanangu. Na alipofuata mausia ya mama yake, Yakobo alibarikiwa.
And when he followed her advice, Jacob was blessed,
Mwanamke mwenye hekima na busara.
a woman of wisdom and with very great knowledge.
Hallelujah.
Praise God.
Anafanya mpaka wanaume wanakonda.
You make even your husband to become thin.
Hawanoni.
They are very thin.
Hallelujah.
Praise God.
Hawanoni.
They cannot be healthy.
Juu ya stress yenye mnawapatia.
The space that you give them.
Kulikuwa na mwanamke mwenye busara.
There was a wise woman.
Alikuwa anaitwa Abigaili.
Called Abigail.
Haleluya!
Praise God.
Mwanamke aliyependa mumewe,
A woman that loved her husband well.
mwanamke aliyependa nyumba yake, mwanamke aliyependa Mungu,
A woman that loved her house. A woman that loved God.
mwanamke busara sana.
A very wise woman.
Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza.
The book of Samuel, First Samuel.
Oh yes.
Yo,
Msiende kuniombea mambo mabaya.
you know,
Mniombee maombi mazuri kwanza leo hapo.
pray for Pastor.
Hallelujah. First Samuel 25.
First Samuel 25,
Kuanzia mstari wa 3.
from 3.
Tasoma pale mstari wa 3. Anasema, na jina la mtu huyu aitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyu mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamke alikuwa ana adabu, bali mwanaume alikuwa ana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa habari ya Kalebu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia venye maandiko inasema,
Listen to what the word says.
alikuwa anaitwa Abigaili,
She was called Abigail,
mwanamke mwenye akili,
a very intelligent woman
tena akili njema.
with great knowledge.
Haleluya!
Praise God.
Mwanamke mwenye akili, tena akili njema.
A woman full of wisdom and great wisdom indeed.
Maandiko inasema mume wake alikuwa mtu muovu.
The word says his husband was very stingy.
Mume alikuwa mtu muovu, lakini mwanamke Abigaili alikuwa mtu mwenye akili nzuri, akili njema, kumaanisha mwanamke mwenye busara,
He was very evil man. But Abigail was a very wise woman, very hardworking, meaning that she was a woman of great wisdom,
mwanamke aliye na hekima.
woman with great knowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikiza venye anasema tena.
Listen to this.
Hapo mstari wa 23, turuke 23, mstari wa 23.
We go to verse 23.
Hiyo hiyo 25 mstari wa 23 anasema,
First Samuel 25.
ndipo hapo Abigaili alipomuona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako nalize maneno ya mjakazi wako, na kusi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye jina lake. Ndipo Nabali na upumbavu anao, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Basi sasa bwana wangu, uishivyo Bwana na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu tena, usilipishe kisasi mkononi mwako mwenyewe. Basi sasa adui zako nao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Praise the living God. Sikiza nikwambie kitu hapa.
Listen to this.
Nabali
Nabal,
alikuwa mwanaume muovu sana.
he was a very evil man.
Wakati Daudi alitumana kwake,
When David sent men to him,
aliongea maneno ya uovu.
he spoke very evil words.
Naye Daudi alipopata ile ujumbe tena,
And when David got the response, the word says
maandiko inasema Daudi alikasirika na akasema, leo lazima nimkate Nabali kichwa.
David was angry and he said, today I must slaughter Nabal's head down.
Maandiko inasema wakati alikuwa akielekea kwa Nabali, Abigaili akajua ujumbe huu.
And the word says when he was going to Nabal, Abigail understood what he has in her heart.
Alipojua ujumbe huu, akajua mumewe atauawa.
And when he understood it, he understood that his husband will be killed.
Akachukua wanambuzi na wanakondoo
He took skins and also the sheep and also money
pamoja na fedha, akaambia wajakazi wake, twende tukamlaki Daudi.
and told her servant, Let's go and welcome David, so that he does not come and kill my husband.
asikuje akaniulia mume. Maandiko inasema alipokaribia Daudi alienda mpaka chini kwa miguu, akamuomba, akamwambia Daudi,
The word says, as he was near David, he went and bowed on his face, and he asked David, mume my husband is very evil.
wangu uovu wake ni kama jina lake.
It is just like his name.
Kumbe kuna majina mkaitwa inafanana na uovu mko nako.
Their names you are called, they match with your character.
Umeitwa jina lako unaitwa nani wewe kwanza?
What is your name?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Linafanana kweli na wewe
Does your name match your character?
ama linafanana kelele kelele?
Or does it match with quarreling?
Mimi kuna majina nimefanya utafiti kwa hii dunia
Me, I have some names that I have done some research,
na sitahitaji hapa juu wengine mko hapa.
and I will not mention because some of you are here.
Juu nikiitaja hapa
Because if I mention your name, you will say that I have,
mtasema na waonea. Lakini kuna majina nimefanya utafiti.
but their names, I've done some research.
Kuna majina inapenda maswali.
There are names that like questions.
Ingine inapenda kulipiza kisasi. Hiyo hiyo ya maswali ni ya kisasi baba.
Other names they like to revenge.
Ingine inapenda kelele.
Others like to quarrel.
Haleluya.
Praise God.
Mmeshafanya utafiti wa jina lako kweli?
Have you researched about your name?
Bali si ungefanya utafiti wa jina lako. Fanya kuanzia leo.
Do research on your name.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema Abigaili akaambia Daudi,
The word says, Abigail told David,
huyu uovu wake unafanana na jina lake.
his foolish name is equal to his name.
Abigaili kwa hekima na maarifa
Abigail with her wisdom and her understanding
na ile nguvu ya mwanamke
and the power of a woman inside her,
akatuliza moyo wa Daudi.
she made the heart of David to soar.
Haleluya.
Praise God.
Wako wapi wanawake wenye busara leo?
Where are the women who have wisdom today?
Wako wapi wanawake wenye hekima kwa nyumba ya Bwana?
Where are the women who have knowledge in the house of God?
Wenye leo wakiona kitu kinaharibika wanakitengeneza.
When today they see something is not right, they make it right.
Wenye leo wakiona mambo ikienda vibaya wanajaribu kuinyorosha.
When they see something is not good, they make it.
Wako wapi wale watu wakiona watu wakianguka wanajaribu kuwashikilia?
Where are the women that hold their brothers?
Wako wapi wale watu wenye kutumia nguvu za kuleta watu kwa pamoja?
Where are the women who could make people gather together?
Lakini wengi ni wa kubomoa zaidi.
But most are the ones that destroy.
Hallelujah.
Praise God.
Mtu amekuja amekushauri, amekuuliza,
Someone has come and asked you, please advise me.
naomba unishauri hapa. Bwanangu alienda miaka 2
My husband has gone for 2 years
na hajairudi.
and he has not come back.
Na nikipiga simu
And when I call him,
inachukuliwa na mwanamke mwingine.
another woman answers.
Nifanye aje?
What should I do?
Sasa unaanza kutumia zile nguvu zako.
Now you start using the woman power in you. Woman power.
Mimi ingekuwa ni mimi.
If I were you, if I were you,
Ingekuwa ni mimi. Kaka naweza nijua kwa mwanaume.
he will understand the true color.
Ningekaacha nikaolewe pengine hata mimi.
I could leave him and go and get married in another place.
Hallelujah.
Praise God.
So, sasa hiyo umetumia nguvu yako.
Now you have used your power.
Badala ungetumia nguvu yako kumwambia huyu mtu,
Instead of advising her, tell her to persevere.
kumwambia vumilia tu. Muombe Mungu.
Pray for him.
Labda alitekwa nyara na mapepo.
Maybe it is something you will done.
Muombe tu atarudi nyumbani.
Pray for him, will just come back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Yes.
Ndio.
Wanawake wengi ni wa kubomoa, wala si kujenga.
Most women, they are the ones that destroy, but they do not build.
Mnatumia nguvu zenu vibaya.
You use your power unwisely.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mume wako amekuja akiwa amechoka.
Your man has come very tired.
Badala ya kumwambia karibu,
Instead of welcoming him, where is the money for food?
iko wapi pesa ya mboga? Pesa ya mboga iko wapi?
Where is the money for food?
Pesa ya mboga iko wapi?
Where is the money for food?
Tumechelewa na time ya kukula.
Time was already past for eating.
Hata hujui ako nazo maana.
You don't know if even he has the money or not.
Hallelujah.
Praise God.
Wamama.
Women.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe wanawake.
Praise God, women.
Wanawake, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, women.
Weka sasa kasirika, kasirika kabisa.
You are already angry.
Kasirika kabisa, ikuchome huko moyoni kabisa, urekebishe kwa zile. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Badala mwambie pole,
Instead of telling him sorry,
Wacha nikwambie venye Watanzania huwa wanafanya ama Waganda.
let me tell you how the Tanzanians or the Uganda women do.
Hapo mwambie Mkenya afanye hivyo.
Tell a Kenyan lady to do like that.
Atakwambia mimi niko na akili kuinama mbele ya mwanaume mimi.
They will ask you, am I stupid to kneel down before a man?
Labda akili yangu ni mbaya.
Unless I'm very stupid.
Lakini Mganda anakuja.
But a Ugandan woman comes,
Hello daddy.
she comes and greets her husband, welcomes him.
Karibu sana. Hey.
She kneels down.
Yes. Hallelujah.
Praise God.
Karibu sana.
He welcomes him.
Hata kiatu anaweza mtoa eh?
Even the shoe he removes for him.
Amuulize habari ya nyumba ya huko umetoka.
She asked him where he is from.
Umekumbana na mambo magani?
What have you come across?
Pole sana.
Sorry for today.
Pole kabisa.
Sorry, my husband.
Karibu tena nyumbani.
Welcome home.
Akishamsalimia anasimama.
When he greets him, she wakes up.
Sasa anamkaribisha kwa kiti.
Now he takes him to the chair.
Kama alikuwa na jacket, anamtoa jacket.
If he has a jacket, she removes the jacket.
Kama ni viatu anatoa.
If it's the shoe, she removes.
Hii ni mafundisho mageni sana kwa Wakenya hii.
This is a very strange.
Hey! Hii hata ndio nimeharibu kabisa sasa.
This is a strange teaching to the Kenyan women.
Bwana Yesu. Hapa Wakenya maana wana busara.
Because women, they don't have wisdom in Kenya.
Wanasema mimi niko na akili timamu nipige magoti mbele ya mwanamke.
They say, am I stupid to kneel down before a man?
Tena nakwambia, kwani ndiye mwanaume pekee yake kwa hii dunia?
And they ask, is he the only man in this world?
Si wanaume ni wengi sana.
There are many men in this world.
Haleluya.
Praise God.
Ukashindwa, mbona kwenda kuolewa na hao wote uliona huyo?
And I wonder why did you go to the other women and to the other men and you came and get married to him when he gives food?
Akipatia chakula anapiga magoti.
If she kneels down, gives the husband food.
Anapatia chakula. Hapa mnapeaka aje chakula?
How do you give your husband?
Ah, pigia Pamela makofi. Pamela amesema anarushanga hivi. Ah, anaenda. Hey, Jesus Christ. Hey. Hapa ndipo tunapeana chakula.
How do you give your husband food like this?
Hata hivi. Eh? Chakula ndio hii kula.
You tell him there is the food, eat if you want.
Eh? Ama iko jikoni.
Or you tell him go and serve yourself food in the kitchen.
Bwana Yesu asifiwe. So unaona mnajisema wenyewe venye mnafanya.
Praise God. You see, you just say how you do.
Haleluya. Mnajisema kabisa hapa.
You are just prophesying what you do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huyu ni mwanamke mwenye busara.
Is that a wise woman?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikiza nikwambie.
Listen to this.
Mwanamke mwenye busara,
A wise woman.
hata kama mume wako amekuchuna,
Even if your husband has not done you right, even if he fought with you,
hata kama alikulima teke, hata kama alikupiga kofi, ukakula sehemu moja namna hii,
even if he slapped you, and one of your
pika chakula kitamu,
cook for him delicious food,
lete kwa meza, piga magoti,
bring it to the table and kneel down before him.
weka na upembeleze, umwambie mume wangu, karibu chakula.
Tell him, welcome, my husband, eat your food.
Haleluya.
Praise God.
Lakini Kenya, piga uone,
But in Kenya, fight with her, you see, you will go and cook for yourself.
wewe utaenda kupika jikoni. Haleluya.
Praise God.
Na kesho kimwona kamrembo kengine,
And then the other day when you see him with another girl, you will put Jesus down so that you can fight with the other woman.
unaweka Yesu kwa mti, ati ndio mlimane magumi. Nani mwenye makosa?
Who is to blame?
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Praise God.
Maandiko inasema mdomo wa kahaba unadodosa asali.
It says our mouth can drip honey.
Ndio maana wakishika gari hapo ya turela,
That is why when they catch a,
anajua nyumbani anarushiwa kwa chakula hivi.
and she knows at home there is no good service,
Ama anaambiwa maji ya kuoga, si unajua kwenye inakaa.
or when he is being told go and wash yourself,
Maji ya kunywa iko kwa jerrycan.
the drinking water is in the jerrycan.
Akishachukua turela kutoka hapa,
When he take the trailer from here, when he reaches to Uganda, finished.
akifika Uganda, basi amefika.
He is welcome there.
Hatoki pale.
He will not come out from there.
Hata ukimpigia simu inalia,
Even if you call him, he just ring, but he will not pick.
alafu inakwambia mteja hapatikani ama yuko boda.
Then he tells you, customer is not available.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naongea na mwanamke mwenye busara,
I am speaking with a woman who is wise.
na mwenye hana busara mrudie.
And the one who is not wise,
Bwana Yesu asifiwe.
praise God, praise God.
Hallelujah. Nilisikia mwingine akisema,
I heard someone say,
hii hata sitaongelea hiyo, wacha tu.
I will not even talk about it.
Wacha tu hiyo hapo.
Let me leave it.
Nitaharibu maneno mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Sikiza nikwambie mwanamke, uko na nguvu, uko na mamlaka.
Listen to this woman. You have the power. You have the authority.
No, no, no. Nyinyi mko na nguvu, lakini mamlaka iko na mwanaume.
You have the power. But the authority, it is with the man.
Nitakuja kufundisha wakati mwingine mambo ya mamlaka.
I will come to teach about authority.
Nafundisha nguvu yenye mko nayo, lakini kenye hamuna kitu kinaitwa mamlaka.
I am teaching today the power that you have. But the thing that you don't have, it is the authority.
Hallelujah.
Praise God.
Mamlaka tu ndiyo hamuna peke yake.
It is the authority that you don't have.
Mungu aliangalia akajua
God looked and he understood.
hiki kiumbe hiki,
If I give this,
hiki kiumbe hiki
if I give her this, if I give her power, and also I give her authority, men will not be there in the world.
nikipatie nguvu alafu nikiongeze mamlaka, wanaume hakuna duniani, watakuwa wamezaa siako wote.
They could have been destroyed, all of them.
Hale, kuna mwingine anaitwa Debora. Acha niende kwa haraka. Debora,
There is another one called Deborah.
nabii wa Mungu, mwanamke mwenye busara, mwenye anaunganisha watu,
She was a prophet of God, a woman full of wisdom that used to reconcile people.
anaitwa Debora,
She was called Deborah,
nabii mzuri sana, mwanamke aliyeunganisha jeshi la Israeli,
a very great prophet that made the Israelite army
wakapiga adui yao, wakuunganishwa na Debora,
that they were able to fight their enemies. They were being consoled by Deborah,
nabii wa kike.
a female prophet.
Haleluya.
Praise God.
Nadhani nitasema tu neno kwa haraka haraka tukipita, uandike tu.
It's just like the word down, the book of Judges 4,
Kitabu cha Waamuzi 4 mstari wa 4 na wa 5.
4 to 5.
Wakati Debora aliunganisha watu nyumba ya Israeli, wakati ilipitia mazito na magumu sana, nabii wa kike Debora mwenye busara na hekima akajenga nyumba ya Israeli
When Deborah reconciled people, the house of Israel, when they were passing through trials and tribulations, it is the prophet Deborah who had wisdom and knowledge. He built the house of Israel to fight with their enemies.
kupigana na adui yao. Na ndio maandiko inasema alipowaunganisha wakapatana na baraka, wakaanza kuimba wimbo, walishinda vita mpaka adui yao akatoroka.
And that is why the word says, when he reconciled them, they found blessing. They started singing that they had won the battle until their enemies ran away.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ya nguvu ya yule mwanamke anaitwa Debora,
Because of the power of Deborah,
alikuwa na nguvu mno mpaka akashinda yule adui.
she had great power until she conquered the enemy.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mwanamke mwingine anaitwa Esther, mwanamke mwenye hekima, Malkia.
There is another woman called Esther, a woman full of wisdom, a queen.
Esther alipoangalia nyumba yao inaenda kuangamizwa, Esther alitumia nguvu zake za umalikia kuokoa nyumba yao, kusaidia nyumba yao, kusaidia ndugu zake, kusaidia mjomba wake, kusaidia mama zake.
Esther, when she looked at her house, that it was going to be destroyed, Esther used the power of being a queen to save her house, to help her house, to help her brothers, to help her uncle, to help their mother.
Esther aliunganika, akasema nitafunga siku 3 na nitatumia mamlaka yangu ya kimalikia, nitaenda mbele ya mfalme, na mfalme atakaponiona tu
Esther joined and she said, I fast for 3 days and I use my authority as a queen. I will go in front of the king, and the king, when he sees me,
liwe jambo njema ama baya kwa maisha yangu.
let be a good thing upon my life.
Power.
Nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua ni hamjijui.
You do not understand yourself.
Hamjijui.
You do not understand yourself.
Leo ukienda kotini, unajua leo mwanamke anasema huyu amenirepu, huyu amenirepu, huyu amenirepu, na ikawa hivyo na ikawa hivyo na ikawa hivyo.
When a woman accuses someone of being a rapist,
Hallelujah. Ni kweli?
is it?
Haya, sasa mimi niambie niseme, oh, nimerepiwa.
Now a man waits. Now when a man says he has been raped,
Hey, niambie niseme, oh, mimi basi nimerepiwa. Wewe kuja nimuone.
if I say I'm raped,
Niambie.
tell me,
Nani ataamini? Kila mtu atasema
who will people listen to, the man or the woman?
Haleluya.
Praise God.
Lakini mwanamke akitaka kukuweka gerezani wewe mwanaume,
But a woman, when she wants to imprison you, it's just by a blink of an eye.
ni kufunga jicho tu. Atakutime.
It just time you
Kwanza ajue njia zako na vitiaka wapi.
to know your ways
Alafu ajue huyu nitamweka gerezani kwa njia rahisi sana.
and know I will put him in prison by just a simple way.
Alafu a time akutane na wewe akusimamishe.
And then she will type, and then she finds you and she stops you.
Kitu ya kwanza watu watashuhudia, wale wamesimama ni wawili wamesimama.
People will just see that you are talking together,
Alafu unajua mwenye anapenda kufunga kanga mpaka hapa eh.
and you know the way they like to tie their kangas,
Kumbe ile nguo ingine amelarua larua yote. Haujui.
and the other clothes, he has just took them.
Alafu afungue ile kanga.
And then she opens the wrapper and she starts screaming.
Aseme, "Owe! Amenilebu huyu.
He says you have raped her.
Owe!"
She starts screaming, and then she takes hold of the man.
Alafu ameshika mwanaume masaki. Owe! Na kuambia watakuwa wa kwanza kukimbia ni wanaume.
I tell you, the first people to run to will be the men.
Alafu akikuja hata hawataki kuangalia situation.
They not even look at the situation.
Hawaangalii mwanaume ako na nguo maana.
They not look how the man is.
Kitu kingine wataanza.
The first thing they start is
Pa! Uona vipi mwanamke kwa nini? Pa! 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 Pa!
beating the man.
Alafu ghafla huyu mwanaume amepelekwa polisi, amefunguliwa kesi.
And then suddenly, the man is taken to prison. He has been brought to judgment and is being told he was raping the woman.
Imesemekana alikuwa anaribu mwanamke. Na mbele za mbingu ni uongo.
And it is a lie.
Power ya mwanamke.
The power of a woman.
Sasa tulete mwanaume.
Now let us bring a man.
Uwe, nimerebiwa.
He's screaming, he has been raped.
Uwe, nimerebiwa.
He continues screaming.
Uwe, nimerebiwa. Akikuja akamwambia wacha ujinga wewe.
When they come, they tell him, stop being stupid.
Wewe una ujinga sana, unaribiwa. Si ndivyo wataka kukutukana?
That is how they say.
Mjinga kweli wewe.
They say you are stupid.
Utarebiwaje na mwanamke?
How can you be raped by a woman?
Ai. Hallelujah.
Praise God.
Kumaanisha watu wawili wako na tofauti mkubwa sana.
It means these two people have a big difference.
Hallelujah.
Praise God.
Yes.
Ndio.
Mwanamke akiamua kuweka kwa mashaka.
When a woman decides to put you in trouble, now go to a case with a woman.
Sasa enda kesi na mwanamke. Enda kesi mwanaume na mwanamke, mwende kwa kesi.
Go to a case between a woman and a man.
Hiyo kesi ya ushindi.
The case will not be able to win.
Labda wale waamuzi
Maybe the judges,
wakuwe tu wako na hekima ya Mungu.
they become of a sound mind.
Kwa sababu mwanamke ataongea maneno mengi ya uongo, atakusingizia.
Because the woman will lie about you.
Anasema huyu
He starts saying this one, this one.
huyu anaamka usiku wa manane, huyu anaenda mahali fulani, hata macho yangu tena anahakikisha, anasema nilimuona kabisa kabisa na jicho langu.
Wakes up at the 2 o'clock, starts going somewhere. Even I witnessed by my own eyes.
Mwanaume unajitetea nini kweli wapi?
How will the man be able to defend himself?
Wewe sikufanya. Mwanamke anasema hapana, kalifanya. Oho, alafu tena hataki kumaliza kuongea. Ukienda kuongea na mazikwa, alifanya, siku alifanya, si alifanya, alikuwepo. Mpaka ushindwe kuongea.
When you try to speak, the woman cuts you short.
Haleluya.
Praise God.
Hivyo ndivyo wanafanya.
That is how they do it.
Alifanya, nilimuona. Nilikuambia ulikuwepo. Sasa hiyo saa hiyo ulikuwepo, nilikuona. Basi hapana, kalikuwepo nikaona kama mwanaume anataka kuwa na suruali, nikaona.
They just giving false statements, saying that she witnessed what you did.
Haleluya.
Praise God.
Nguvu.
The power.
Mnayo nguvu, lakini mnaitumia vibaya.
You have the power, but you use it unwisely.
Mnaitumia kama Delila.
You use it like Delilah.
Mnaitumia kama Eva.
You use it like Eve.
Mnaitumia kama mke wa Herodia
You use it like Herodias.
alivyotumia kumaliza mtu wa Mungu.
That is the way she used to finish the man of God.
Maandiko yanasema wakati Yusufu alienda Misri akapata kibali kufanya kazi ya nyumba ya mfalme, ule mwanamke akapenda Yusufu kwa sababu alikuwa mwekundu wa sura, alikuwa kijana mzuri.
The one says, when Joseph went to Misri and found favor to work in the palace, and the wife loved Joseph because he was of light skin, he was a handsome man.
Maandiko yanasema alimpenda, na wakati alitaka kulala na yeye, maandiko yanasema maana Yusufu alikataa, alimnyang'anya nguo.
The Bible says the woman loved, and when she wanted to sleep with him, the Bible says, because Joseph refused, she took hold of Joseph's clothes, he tried to force him.
Kuja hapa kama mwanaume. Yusufu akaacha hiyo nguo,
Joseph Removed his clothes,
Ule mwanamke alianza kupiga nduru, owe, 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 owe.
and the woman started screaming.
Hivi baya masoja wakaingia, yeye Yusufu alikuwa anataka kunirepu na ndiye hata nguo yake tunaona kweli, wakaona kweli kuna evidence.
When that she told the soldiers that Joseph wanted to rape her.
Mwanamke anahakikishanga ametafuta ka evidence kamoja, sio mingi, kamoja peke yake.
Only found one evidence alone, one evidence,
Kamoja tu. Kamoja.
one evidence.
Hata ka mystical kamoja.
Even one missed call or a please call me.
Ama ka priskolobi kamoja. Ako ndiye atatumia kupiga mtu nako.
That is the one she will use to fight someone with.
Na wengi watamwamini.
And many people will like it.
Angali bado ni uongo, lakini wengi watamwamini.
It will be alive and people will follow her.
Kama mke wa Potifa alivyoaminiwa mpaka Yusufu akawekwa gerezani 30 years.
If Potiphar's wife, that's how Potiphar's wife aliaminiwa.
Hallelujah. Wanawake mna nguvu.
Women, you have power.
Lakini Bwana anauliza leo, wako wapi wanawake wenye busara
But God is asking today, where are the wise women
watakayejenga ufalme wa Mungu?
that will build the kingdom of God?
Kama Abigail, kama Deborah, kama Esther, wako wapi watakaojenga ufalme wa Mungu?
Like Abigail, like Deborah, like Esther. Where are the women who will build the kingdom of God?
Wako wapi watakayejenga watoto wetu?
Where are the women who will build up our children?
Wako wapi watakayejaza kanisa?
Where are the women who will build up the church?
Wako wapi watakayefanya uinjilisti?
Where are the women who will do evangelism?
Wako wapi watakayesimama kwa maombi?
Where are the women who will stand in intercession?
Wako wapi wanawake watakayehubiri mpaka watu wabadilike?
Where are the women who will preach the word until people repent?
Lakini wenye wako leo,
But the ones that are here today,
kwanza kanisa yetu haina watu,
why that our church has people and you have not gone out to preach to them.
na wewe ndio hujaenda kuhubiri, uko hapo tu umenyamaza. Hallelujah.
Praise God.
Wewe uko hapo, una nguvu ya kusimama na mwanaume pale, umwambie habari za Yesu, tumie mamlaka ya nguvu hiyo uko nayo, ulete kanisani.
You are here, you have power to stand with a man there and you tell him about Jesus with the power that you have and you bring him to church.
Lakini kwa vile uko na upumbavu mwingi, utasema hiyo kanisa haijaki.
But because we are wise, you will say, this our church is not full.
Hiyo problem is you.
That is your problem.
Hallelujah.
You are the problem.
Hautumii nguvu zenye uko nazo.
You do not use the power that you have.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wako wapi akina Esther?
Where are they? The Esther.
Wakati wa Yoeli.
The time of Joel,
Huyu anaitwa Yoeli kwanza, Yoeli.
your head.
Nitakusomea huyu mwanamke kidogo. Waamuzi.
Judges,
Yaheli, thank you. Thank you. Thank you kwa kunirekebisha hapo. Yaheli, wacha tu nikusomee mambo ya huyu mwanamke. Wacha tu nikusomee. Usikie tu venye alivyo. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Waamuzi 4. Waamuzi 4.
Judges 4,
Waamuzi 4. Na kusomea mstari wa 17. 17 inasema, lakini Sisera akakimbia kwa mguu, akaifikia hema ya Yaheli. Ya Yaheli mkwe wa Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Osoheli na nyumba ya Heberi Mkeni.
Jael.
Yaheli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa usuti, akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakwea mtu awaye yote akija kukuuliza akisema, je, yuko mtu hapa? Basi jibu la hapana. Ndipo Yaheli mkewe Heberi akatoa kikingi cha hema, akashika nyuma mkononi mwake, akamwendea polepole, akamwendea polepole, akatia kikingini katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi Zimia akafa. Praise the living God.
Amen.
Unajua huyu mwanamke alikuwa Mwisraeli.
You know, this woman was an Israelite.
Kwenye alikuwa ameolewa,
Where she was married,
alikuwa ameolewa tofauti na nyumba ya Israeli.
she was married in another household.
Wakati Debora amepigana vita
When Deborah fought the battle with Sisera,
na Sisera, Sisera aliposhindwa na Debora
when Sisera was subdued by Deborah,
alikimbia huko kwa Yaeli.
he ran to Jael.
Na alipoenda pale, sikiza sasa nguvu ya mwanamke.
And when he went there, listen to the power of a woman.
Sikiza nguvu ya mwanamke.
Listen to the power of a woman.
Alimlaki Sisera,
She welcomed Sisera.
akamkaribisha
She told him welcome with an open heart and told him welcome.
kwa moyo mkunjufu, akamwambia karibu. Na alipomwambia karibu, Sisera akaomba maji.
And when he welcomed, Sisera asked for water.
Badala apewe maji,
Instead of being given water, she gave him milk.
anampatia maziwa. Sisera akajua hapa nimefika,
Now Sisera understood, now I am welcome.
hapa nimefichwa,
Now I have been hidden.
hapa nitakula vizuri.
Here I will eat and drink.
Sisera akajua hapa hakuna adui yangu.
Sisera understood there was no enemy there.
Alipokunywa kirobo cha maziwa tu
When he drank the milk,
akafunikiwa, nadhani ni hema.
he was covered. I think it is a tent.
Alafu Sisera akaambia Yaeli,
And Sisera told Jael, if anyone asks,
yeyote akikuuliza mwambie hapana mtu hapa.
tell them there is no one here.
Naye Yaeli alijua huyu ni adui wa nyumba yetu,
And Jael understood this is an enemy of the Israelites.
na akajua huyu simsamehe.
And she knew I will not have mercy on him.
Alichukua kikingi kikubwa mno,
She took a tent peg.
hicho ndiye alienda akamdunga Sisera,
That is what she used to pierce Sisera when he was in deep sleep.
akamdunga akiwa amelala kwa usingizi, akamdunga ikagusa mpaka mchana.
And he pierced him until now.
Sasa nataka kuuliza swali,
I want to ask you a question.
huyu mwanamke alitumia nguvu kama sisi wanaume?
Did this woman use power like us men?
Alitumia ukarimu, nguvu ya ukarimu.
He just used the power of welcoming.
Unataka kuambiwa siri na mume wako?
Do you want to take your husband to give you a secret?
Mama Peter, unataka Martin akupatie siri?
Do you want Martin to give you his secret?
Usimletee kinywa juu,
Do not be quarreling with him.
usimgombanishe,
Do not quarrel with him.
chamshie maji moto,
Boil water for him.
osha miguu yake vizuri,
Wash his feet.
patie kama maziwa kabaridi sana.
Give him cold milk.
Haleluya.
Praise God.
Pikie chakula kitamu sana. Anapenda nyama kama mimi, sijui ama ni wasamaki.
Cook for him delicious meal.
Huyo ni wasamaki na kosi anajua. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wengi, mimi napenda nyama,
I love meat.
mwingine anapenda samaki, mwingine anapenda marondo, zile marondorondo za miguu ya kuku.
Some love fish. Some love maroon. Yeah.
Haleluya.
Praise God.
Kenya anapenda, mpikie hicho, patie maneno matamu mazuri,
What he likes, cook it for him. Give him sweet words.
alafu mulishe hiyo siku, maana hujamlisha.
And that day feed him because you have never fed him.
Atakwambia siri zote.
He will tell you all his secrets.
Haleluya.
Praise God.
Kwambia unajua niko na 20,000 mahali,
Start saying, you know, I have 20,000 somewhere.
niko na kamradi kenye nilikuwa nimeandaa.
I have a project that I want to do.
Sasa unaonaje?
So what do you suggest?
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya mwanamke hii wanaitumia leo.
The power of a woman that they use today.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona malaya ameteka wanaume wengi nyara sana.
Praise God. That you see that prostitute, they have got hold of many men.
Pesa kabla zikufikia nyumbani
Before money reaches you at home, they have gone through the channel of the prostitute because they know how to subdue these men.
zinapitiaka kwa malaya, kwa sababu anajua kuwateka nyara wanaume. Anatumia nguvu aliyo nayo.
She uses the power that she has.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiza nikwambie, maandiko inasema wanawake ni wenye nguvu,
Listen to this. The word says the women have power.
ama kwa njia nyingine inaitwa jeshi kubwa. Nikimalizia neno
In other words, the women are a great army.
kwenye kitabu cha Zaburi sasa, nikimalizia maandiko, kitabu cha Zaburi 68,
We go to Psalm 68.
namalizia hapo sasa neno la Bwana.
As I finish,
Walio nje mwingie ndani sasa, tunataka kuomba
those that are outside, can you come in?
leo. Wanawake tunawaombea hekima,
Today, women, we are praying for you about wisdom.
awape hekima na maarifa,
God to give you wisdom and knowledge
ukatengeneze mahali umeharibu mwenyewe.
so that you can Build where you destroy by yourself.
na kuombea hekima usiende kubomoa zaidi.
To give you the wisdom so that you do not continue to destroy.
Kitabu cha Zaburi 68
Psalm 68
mstari wa 11
from 11.
inasema, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kuu. Wafalme wa majeshi wanakimbia, na wanawake akae nyumbani akawa nyara. Hallelujah.
Praise God.
Let me repeat again.
Wacha nirudie.
Anasema Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na wanawake akae nyumbani angawa nyara. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ametoa neno lake siku ya leo
God has given his word today
kwa nyinyi wanawake leo mko katika ndani ya nyumba hii.
for the women that are in the church today.
Na Biblia inasema wanawake wanaotangaza habari njema
And the word says, the women that proclaim good news,
ama wanaotangaza neno
or they proclaim the word, they are a great army.
ni jeshi kuu. Wafalme na majeshi wanakimbia,
The king and the armies flee,
lakini mwanamke anakaa kwa nyumba yake awe nyara, yaani umekaa pale kuteka mji wako.
but the woman stays at home to guard her house.
Hallelujah.
Praise God.
Wajua leo watoto kutambaratika ni wewe mwanamke.
You know, today if children are not, it is you, the woman.
Nyumba ya Mungu kuanguka ni wewe mwanamke.
For your house to be destroyed, it is upon you.
Hallelujah.
Praise God.
Kwanza mimi nawapongeza sana wanawake.
I congratulate you, women,
Pata viti kwa nyumba hii ni wanawake.
for the chairs to be found in this house, it is the women.
Hallelujah.
Praise God.
Kwani nasema hivyo?
Why am I saying this?
Una nguvu ya fedha, ya maombi, ya mdomo, ya ushauri.
If you have power, power of money, prayer, of talking, of advice.
Hallelujah.
Praise God.
Hizo zote mko nazo.
You all have this power, but you have to use it wisely.
Lakini leo situmie vizuri. Situmie vizuri.
Use it wisely.
Usiende kutumia nguvu zako kwa masengenyo.
Don't use your power to backbite others.
Wachana nayo.
Leave it alone.
Hallelujah.
Praise God.
Na kama unapokeanga mumeo, uache kuitumia kwa hiyo njia.
And if you quarrel with your husband, stop using your power in that way.
Hamwezi shinda na huyo mwanaume.
You cannot subdue that man.
Uko na nguvu lakini kuna mamlaka kuliko wewe.
You have power, but he has more authority than you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Yes.
Ndio.
Wanawake, from today, nadhani umesikia.
Women, kuanzia leo, I think you have heard, you are a great army that proclaims the good news.
Wewe ni jeshi inayetangaza habari njema. Je, umetangaza habari njema ama ni habari mbaya?
Have you proclaimed the good news or the bad news?
Unajua mwanamke anaweza kuunganisha nyumba zaidi ya 20 kwa mtu mmoja.
You know, one woman can make 10, 20 houses to be destroyed.
Ili ujue wanawake mko na nguvu.
For you to understand that you have power, she has carried a child on her back.
Amebeba mtoto kwa mgongo, anafua,
She starts washing, she is sweeping, she is washing the utensils, she is arranging the house.
anafagia, anaosha vyombo, anapanga nyumba. Yenye mimi ukinipa saa hii
And if you give me that job now,
siwezi. Kitu ya kwanza kunipatia mtoto hapo tuachane.
in fact, when you give me a child, now you have given me a very hard job.
Hapo umenipatia kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini mwanamke anaweza fanya kazi yote kwa pamoja.
But a woman can do all these jobs.
Anafua, amebeba mtoto, anaosha, anapanga nyumba, anapika, anafagia, hiyo mambo yote anayafanya.
She can. A woman can multitask all those jobs at the same time.
Sisi wanaume hatuwezi hiyo.
But as men, we cannot do that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Muna nguvu.
You have power.
Lakini leo neno hili limekuja kwa sababu gani?
But today this word has come because
Hiyo nguvu yenye uko nayo,
the power that you have,
wewe ndio unajua venye umekuwa ukiitumia.
you know how you have been using it.
Leo ibadilishe leo.
Today you have to change it so that you can be like Deborah, you can be like Abigail, you can be like Esther, you can be like Jael, so that you can be a great army of the Lord from today.
Uwe kama Deborah, uwe kama Abigail, uwe kama Esther, uwe kama Yael, uwe jeshi kubwa ya Bwana kuanzia leo. In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu.
Nataka tuombee wanawake leo. Leo tunaombea wanawake.
Today I want to pray for the women.
Leo tunaombea wanawake.
We are praying for the women.
Tusimame kwa miguu yetu sasa. Kama umekasirika unisamehe.